Naam, kutoka Isiolo tuelekee Baringo ambapo kwa miaka mingi kaunti ya Baringo imekumbwa na wimbi la mashambulizi ya mara kwa mara na kuwalazimu mamia ya watu kuhama makwao. Shirika la Action Aid Kenya na kituo cha kimataifa cha amani kiliandaa kongamano la matibabu ya kiakili na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi. Kongamano hilo lilifanyika katika mji wa Marigat na kuwakutanisha manusura kutoka maeneo yaliyoathirika zaidi kama vile Saimosoi, Arabal na Makutani.
Kuna watu wengi ambao wamekuwa na shida ya trauma ambaye wanahitaji kusaidiwa, wanahitaji kupewa counseling, wajue vile wataweza kusimama tena. Juu ai ingawaje changamoto ni mingi, lakini pamoja na hiyo tunahitaji kupea wamama moyo ya kwamba bado tutasimama tena. Hizi challenges yasitufanye kukufa moyo kabisa.
The last 3 days we have been here in Baringo engaging young women and experienced women, looking at the issue of conflict-related trauma. When you look at the context of Baringo County, this is a county that has been affected for so long when it comes to issues of conflict, and the bigger percentage of those affected are young women, girls, women and children.
Heal this trauma and healing has really, it has an impact. Personally, I feel kama nimeheal, and I feel like this training should be done more, especially to the survivors, the real survivors wa banditry, kwa sababu tuko, but ku reach out to them it's hard.
We are cascading a training to the communities whereby women are emotionally and physically being abused and also are having trauma and psychosocial, some mental psychosocial support cases. And so now, of the first training, we were targeting 50 women. And now for this training, we are targeting 20 women who are going to be trainers into the community.
Tuelekee kaunti.